Living Water Plus. Usisahau kusubscribe.
Mheshimiwa Rais kuweza kumaliza mwendo wake hapa duniani na kuweza kufariki, na ilikuwa ni huzuni sana wale tuliokuwepo hapa wakati tumesikia tangazo hilo, na inaendelea kuwa huzuni kwa watu wengi, kwa sababu bila shaka bado tulikuwa tunamhitaji na watu wengi wamedhihirisha tunavyoona wanaendelea kuaga Dar es Salaam, na alipokuwa akichukuliwa kutoka kanisani St. Peters kwenda uwanja wa Uhuru, watu walivyokuwa wamefurika na vilio vya watu ni kuonyesha wengi walikuwa nyuma yake, walikuwa wanampenda kwa upeo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tunasikitika sana juu ya hilo, lakini huzuni yetu haipaswi kuweza kufikia katika hali ya kukufuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimesikiliza watu kadha wa kadha, lakini nimegundua kwamba baadhi ya watu hawajui nini maana ya kifo. Bwana Yesu asifiwe sana. Usipojua nini maana ya kifo, basi ni rahisi sana kuwa kama Afande Sele ambaye yeye alivyopokea msiba hakuamini masikio yake, na alivyofungulia TV akaona ni kweli makamu wa rais ametangaza, yeye akaishia kumtukana Mungu, na sio matusi kidogo, matusi ya nguvu, na akalalamika sana. Sasa kama kweli Mungu upo, kwa nini lilitokea? Wakati ambapo mheshimiwa alikuwa kabisa wakati wote anakutaja wewe, anataka aombewe na anakuomba wewe wakati wote, na amelitangaza jina lako kwa nguvu sana, dunia nzima yani imevutiwa kabisa na Mungu na nini. Sasa unamwacha tena afe katikati ya maadui hawa wazungu, watukane, wafanyeje? Akatukana maneno mengine mabaya sana, siwezi kuyataja hata kuyarudia. Lakini hiyo ilikuwa ni ule mwitikio wa kila alichokisikia. Lakini pia nikagundua kwamba huenda pia hakuwa na maarifa sana juu ya kifo. Na huyo ni mmoja ambaye yeye alipublish, lakini ni wengi ambao hawana Facebook, hawana YouTube, hawana magrupu ya WhatsApp kwao, lakini wanaongelea maneno hayo moyoni. Sasa ni vizuri kuwa na maarifa juu ya kifo. Sema maarifa juu ya kifo. Sema tena maarifa juu ya kifo. Bwana Yesu asifiwe sana. Usipokuwa na maarifa juu ya kifo ni rahisi sana kukufuru. Hatuwezi kujizuia kuhuzunika. Mi binafsi nilikuwa napenda Mheshimiwa Rais kwa misimamo na kwa kazi zake na kwa imani yake. Kwa kweli vijana wanasema wa mjini nilikuwa namkubali. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana hata baadhi ya waumini wengine nikashangaa wananipigia simu wananipa pole sasa. Unaona? Lakini nina maarifa pia juu ya kifo. Nina maarifa ya kutosha sana kuhusiana na kifo. Kwa hiyo hata nikihuzunika, nikalia, nikafanyaje, lakini bado siwezi kuvuka mipaka na kujikuta nikikufuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale waliokuwepo hapa siku ile ya Ijumaa tuliweza kujifunza huzuni ya mwenye haki. Hatutaweza kujifunza.
Somo lote hilo, lakini ukisoma katika Wathesalonike wa kwanza sura ya 4, Wathesalonike wa kwanza sura ile ya 4, nataka nikueleze maneno mafupi juu ya maarifa, ufahamu juu ya kifo. Kuna wengine hawana ufahamu mzuri juu ya kifo. Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa 13 mpaka 18, Biblia inasema, lakini ndugu, hatutaki msifahamu habari zao waliolala mauti. Waliolala mauti ni wale waliokufa. Msije mkahuzunika kama na wengine wasio na matumaini. Maana ikiwa tuamini ya kwamba Yesu alikufa akafufuka, vivyo hivyo na hao waliolala katika Yesu Mungu atawaleta pamoja naye. Kwa kuwa twawaambieni haya kwa neno la Bwana, kwamba sisi tulio hai tutakaosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana, hakika hatutawatangulia wao waliokwisha kulala mauti. Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja naye katika mawingu ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja naye Bwana milele. Basi farijaneni kwa maneno hayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe kuna kufarijiwa, na kama kuna kufarijiwa ina maana kuna huzuni, si ndio? Mtu ambaye hana huzuni hahitaji faraja, lakini mtu aliye na huzuni anahitaji kufarijiwa, na tunafarijiwa kwa ukweli huu. Anasema, ndugu wapendwa, sipendi msijue habari zao waliokwisha kulala mauti. Lazima tufahamu, tuwe na maarifa juu ya watu waliokufa. Usipokuwa na maarifa juu ya watu waliokufa ama juu ya kifo, ni rahisi sana kuweza kuhuzunika, ukawa kama mtu asiyekuwa na nini, akawa mtu asiyekuwa na nini, asiye na matumaini. Mtu asiyekuwa na matumaini maana yake ni mpagani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kama alivyopokea Afande Sele, lakini namshukuru Mungu. Asubuhi nikaona wanamhoji watu wa Global TV. Yaani anasema kabisa kabisa nimejutia, yani ilikuwa tu ni ule mwitikio. Unajua mtu mwingine alivyosikia, mwingine alianguka akazimia, wengine wanapitiliza mpaka kufa, lakini mwingine anakuwa kichaa. Kwa yani niligeuka kuwa kichaa. Anamwambia mtangazaji, ungeniona jana nilikuwa nimelia, macho yote yamevimba, yani nilishangaa sana. Kwa hiyo naomba mnisamehe. Na Mungu nimeshaomba msamaha na nini, amesharekebisha na mambo yake. Maana ilikuwa ni shida, na wengine wenye jino kwa jino wenyewe walishamlani na kumtangazia afe na nini, haraka haraka nao tukana Mungu wetu. Lakini Mungu si mwanadamu. Nafikiri Afande Sele tu ndio ameonekana hadharani, lakini wanaomtukana Mungu ni wengi sana. Ukifanya dhambi makusudi, kwa mfano, ila ambalo unajua hili ni kosa unalifanya, Biblia inasema unamtukana nani? Unamtukana Mungu, yani huna tofauti. Kwa akasema naomba tu Watanzania wanisamehe Mungu, na ninaamini kabisa ameshanisamehe mimi Mungu ninayemwabudu, ninajua kwamba anasamehe. Na kweli Mungu anasamehe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata mimi naamini amesamehewa, kwa sababu anasema kila ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe. Sasa huyo ni mmoja aliyesema, lakini wale wanaofikiri tu, na wengine wamesema tu ila hawakurekodiwa au hawakujirekodi wakaweka kwenye mtandao, lakini wamehuzunika hivi kwa sababu ya ule upendo waliokuwa nao kwa rais wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Biblia inasema usije ukahuzunika kupita kiasi, ukawa kama miongoni mwa watu wasiofanya nini? Wasio na matumaini. Mtu asiye na matumaini, yani yeye ni kama mnyama, anajua hata nikifa ndo napotelea hapo. Hapana, mtu akishakufa hapotelei hivyo.
Sisi wanadamu ni tofauti na nini? Na wanyama. Huu udongo, mwili huu unairudia nchi, lakini roho inamrudia Mungu aliyefanya nini? Aliyeitoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana kuna watu sasa toka msiba utokee, kulia sio dhambi, sema kulia sio dhambi, wala kuhuzunika sio dhambi, lakini huzuni inatakiwa iwe na nini? Na kiasi. Tujifunza sana siku ya Ijumaa, tukaona hata Yesu alifanya nini? Alilia machozi akimlilia Lazaro aliyekuwa amekufa, na hata wakasema angalia naye analia, kumbe alimpenda sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Maana wengine pia waokovu pia wanakengeuka, wanasema yani usikae unalialia. Sasa ukilia, ukihuzunika, basi unaonekana we huna imani. Kwa hiyo hata kama mume wake amefariki ama mke wake amefariki, ili aonekane ana imani, yale jicho kavu. Sasa hiyo sio ni roho nyingine tena, hiyo ni roho ya kishetani. Haiwezekani wewe mume wako uliyekuwa unalala naye kitanda kimoja, mke wako uliyekuwa unalala naye kitanda kimoja, amekuzalia watoto, amekufa, halafu huna huzuni yoyote. Potelea mbali, usilie hata huzuni, eti anafurahi tu kwa sababu eti ana imani. Wewe huwezi kuwa na imani zaidi ya Yesu, si ndio? Yesu alimlilia Lazaro, maana alifanya nini? Biblia inasema alipoangalia akafanya nini? Akaugua moyoni mwake, halafu akafanya nini? Akafanya nini? Alisema mambo mawili. Aliugua moyoni mwake, halafu akafanyaje? Kilichofuata cha tatu ni kulia machozi. Na Wayahudi wakasema, angalieni analia, alimpenda sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mtu unayempenda sana, huzuni itakuja, unaweza ukalia na sio dhambi. Ila huzuni sasa ikipitiliza mpaka unaenda hasa kwanza tena kuhoji hoji, sasa Mungu kweli, kama Mungu yupo, rais kweli angekufa. Sasa wewe huna maarifa juu ya kifo. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wengi walikufa. Wewe baba yako alikufa labda, kama mimi baba yangu amekufa, mama amekufa. Na mama alikuwepo hapa. Ninaombea watu wengine wanapona kansa, wengine wanapona ukimwi, wengine walikuwa wazai wanazaa, lakini yeye namuombea haponi, mwisho akafanya nini? Akafa. Sasa siwezi kusema sasa Mungu labda haupo sasa. Yaani umemwacha baba yangu nilikuwa nampenda amekufa. Basi basi. Unakuwa huna maarifa juu ya nini? Juu ya kifo. Kulikuwa na mhubiri mmoja. Alikuwa ni mhubiri mkubwa sana, anahubiri kila mahali, anahubiri kila mahali. Lakini matokeo yake alipokuwa amesafiri nchi za nje kuhubiri, hatimaye mke wake huko aliugua akafariki. Wakampigia simu akamwambia, baba, naomba kama mkutano bado sana, naomba ukatishe urudi, mama yetu hatunaye tena duniani. Akaambia, mnaye duniani namna gani? Alikuwa ni mhubiri mkubwa na alikuwa anatumiwa Mungu, anafufua wafu, anafanyaje? Wengi, sio mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hatimaye akarudi. Alivyorudi, mmemweka wapi? Wakamuonyesha, akaanza kukemea, akaanza kuomba, kurudisha uzima, kufanyaje kama anavyoombea wengine wanafufuka, lakini hapakuwa na sauti yoyote. Siku ya kwanza nzima, siku ya pili, wazee wenye hekima wakamfuata wakasema, baba, unajua Lazaro alikuwa tayari ameshazikwa, alitoka kaburini. Kwa Mungu hawezi kuzuia. Hata wakati Yesu amefufuka, makaburi yalifunguka, wafu wakatoka. Kwa acha tumzike mama, halafu wewe endelea kushusha moto. Atafufuka. Basi akakubali, akazikwa, akaendelea, hamna kufufuka, akaendelea, hamna kitu. Sasa kilichotokea, akatupa Biblia huko, akatoka kwa hasira, Ya kifo. Mtu anayekufa si kusema tunakufa kwa sababu tumekosea, wala hatufi kwa sababu Mungu hajatusikiliza. Hata huko na wengine nimesikia wanasema sasa, yani kweli kweli kabisa tumemwombea hata Jumapili, hata siku ile tu, yani tunamuombea hivi kweli kweli, yani Mungu hatusikii. Nikajua huyu mtoto mchanga kiroho hana maarifa juu ya nini? Juu ya kifo. Kifo kina shida kwetu, sema kifo kina shida kwetu wanadamu, lakini kifo kwa Mungu sio shida, kwa sababu Biblia inasema katika Ufunuo wa Yohana sura ngapi? Sura 13 mstari wa 14 inasemaje? Heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, wakapate kupumzika baada ya taabu zao, maana matendo yao yafuatana nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Heri maana yake, samahani, Ufunuo sura 14 mstari wa 13. Heri maana yake amebarikiwa mtu huyu na furaha kuu itafuatana naye. Kwa hiyo mtu anapokufa katika Bwana, yani that's a blessing, amebarikiwa, kwa sababu Mungu anafurahi kwamba huyu mtu sasa amesalimika, hatimaye amenirudia inavyotakiwa, amerudi kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa yani kweli Rais alikuwa akimtaja Mungu namna hiyo, kila mkutano, kila anachofanya, huwezi kuanza bila kuomba maombi, na anaomba kila mahali, na kweli tumekuwa tukimwombea. Vanessa akasema yani mimi kila siku nilikuwa nalala saa 4 kila siku maisha yangu tangu nimerudi upande huu, yani namuombea, ninaamka saa 10 na saa 10 namuombea mpaka asubuhi. Hata hivyo natangazwa kifo, nilikuwa nimetoka kwenye maombi. Sasa na maana Mungu asikilizi kweli na tunamhitaji. Hatuwezi kuhoji namna hiyo. Sema hatuwezi kuhoji namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mtu asiyekuwa na maarifa kwa juu ya nini? Juu ya kifo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ni kama binti amekuwa sasa anatakiwa kuolewa, na sisi wazazi wake tunampenda, hatutaki atoke nyumbani. Sasa unakuwa unatumia akili nzuri kweli? Sasa mwanangu, kama unaolewa, uelewe, ongee na mume wako kabisa, mje mkae hapa hapa nyumbani kwangu. Mume naye anakataa, sema hapana, yani kama unataka hivyo mimi nakuoa, nimekupenda, tunaondoka kwa wazazi wako. Kama hataki hilo sharti, wewe bora ukae hapa hapa mpaka binti yako anazeekea nyumbani. Unakuwa una akili. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu mwenye akili, binti amekosa, amepata mchumba, baba anafanya nini? Mama anafanya nini? Anafurahi. Sasa huyu tena anaenda kufanya nini? Kuzaa. Ndivyo hivyo. Mungu ameshakuwa na mtu na amekuwa mzuri, na yeye mwenyewe ameamua muda wake wa kuondoka. Anaona huu ndio wakati mzuri, hata akiondoka kwenda anakuja kwangu huku. Sasa sisi hatuwezi kuhoji kwa namna yoyote. Kwa nini? Wengine mimi naona wanauliza kwa nini marais wale wengine wazee kabisa wapo, huyu mtu mdogo mdogo amekufa. Nasema nilizoea kijinga kabisa. Biblia inasema kuna katika Mwanzo, hebu fungua kitabu cha Mwanzo. Tera alifiwa na mtoto wake mdogo kabla ya yeye mwenyewe kufa. Wangapi hapa ambao tumefiwa na watoto wetu wadogo? Tumefiwa na watoto wadogo. Mwingine tu bado yuko tumboni miezi mitatu, mimba imetoka, ni mtoto huyo. Sasa usiulize. Mwanzo sura 11 mstari wa 28. Harani akafa kabla ya baba yake nani? Tera. Tusomee hapo mchungaji. Mwanzo sura ile ya 11 mstari wa 28.
Mwanzo sura ya 11 mstari wa 28. Nasema Harani akafa kabla ya baba yake.
Taratibu. Harani Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa ndogo ndogo tulizozipata mpaka dakika ya mwisho alikuwa akimwimbia Mungu. Nasikia alifanya kama kwa ibada kwa uimbaji na madaktari na manesi wake, na yeye mwenyewe ndo akaongoza nyimbo za kumsifu Mungu, na bado aliendelea kusema jamani, msimwache Mungu, mtegee Mungu, Mungu ni mkuu. Akaita na viongozi wake wa imani, wakaja wakaomba naye, walivyoondoka siku ile ndio alifariki. Sasa wewe ukianza kuhoji sana mambo mengi mengi utakosea. Mwangalie jirani yako, mwambie uwe na maarifa juu ya kifo. Kama ameshamaliza mwendo ndio hivyo, ameshamaliza mwendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mtu ambaye hata marais waliopita wanasema mambo aliyoyafanya mimi nilijaribu miaka 10 sikuweza, lakini yeye aliyafanya ndani ya miaka 5. Mambo ya ajabu. Alikuwa na ndoto kubwa juu ya nchi hii. Sasa hatuwezi kumhoji Mungu kwa nini? Biblia inasema wewe kigae kimoja cha dunia, unani wewe unayemuuliza Mungu kwa nini kunifinyanga hivi? Au kwa nini kufinyanga chombo hiki hivi kingine vile? Hatuna mandate ama hatuna ruhusa kabisa ya kuweza kuhoji namna hiyo. Tuna huzuni sana, lakini usije ukamkosea Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ukiruhusu huzuni utashangaa unapata pressure. Ukiwa na pressure, pressure inaanza kuanzia kwenye msingi. Sasa utakuwa hujajisaidia chochote, umejiangamiza. Na ndio maana Biblia inasema shukuruni kwa kila nini? Kwa kila jambo. Shukuruni kwa kila jambo. Mungu ndiye anajua kila kitu kuliko sisi tunavyojua. Kwa nini anamuondoa kabla ya wakati? Kwa nini anamuondoa wakati huu? Kwa sababu chochote kile, Biblia inasema hakuna jambo linaweza kutokea chini ya mbingu isipokuwa Mungu amefanya nini? Ameliruhusu. Sasa kama Mungu ameruhusu, sisi ni nani? Tuna huzuni sana. Lakini huzuni yako isije ikawa overwhelm, ikapitiliza. Na ikishapitiliza, kinachofuata ni kumkufuru Mungu. Unaweza usiseme kama alivyosema ndugu yetu hadharani, ukasemea moyoni. Ni dhambi, yeye mwenyewe anakuona. Sasa kama ni hivyo, mimi hasa hata kuomba nitakuwa siombi. Hapana. Wenda maombi tuliyoyaomba ndio yamesababisha hivi. Kwa hiyo yani maombi, kuna wakati nilikuwa Tarime tukaomba sana uamsho katika kanisa. Baada ya kumlilia sana Mungu kwa ajili ya uamsho, kilichofanyika watu wakaanza kuondoka kanisani. Tunaomba uamsho, watu waamshwe, watu waje kanisani. Kilichofuata yani fulani sio na nini, fulani amefanya, fulani amesema nini nini, wanaondoka, wanaondoka. Hiyo ndio ilikuwa majibu ya maombi yetu. Kwa sababu Mungu hawezi kuleta uamsho na kuna watu wabovu pale. Ina maana wakishakuja watu wengine, wale wabovu wanaoinduce maneno mabaya hawa watu wanawaharibu. Kwa hiyo Mungu anachokifanya kwanza ni kung'oa hawa wakorofi. Kwa hiyo majibu ya maombi yetu, hatuwezi kuanza kujaribu kukata tamaa kuomba. Hapana. Hata sasa tumechaguliwa rais, kazi ya kanisa ni kumwombea mkuu wa nchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mambo aliyotufanyia Rais Magufuli, nafikiri wengine kuna wazungu fulani walikuwa wanatoa tathmini wanasema kwa nchi za Kiafrika inagharimu kama miaka 60 kwa vile wanavyotawala tawala kufanya vile ambavyo amefanya mtu kwa miaka 5, inaweza ikagharimu miaka 60. Lakini sasa Mungu amemhitaji. Mungu amemhitaji. Wewe utahojiana na Mungu namna gani? Uanze hata kusema vibaya. Paulo mtume anasema ninasongwa na mambo mawili, nitakalolichagua silijui. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitakalolichagua silijui. Ninatamani nitoke katika huu mwili ili niende nikakae na nani? Na Bwana. Huwezi kukaa na Bwana mpaka ufe. Huwezi. Ni wale tu ambao watapata neema na nafasi ya wakati wa kunyakuliwa kwa kanisa, kama tutakutwa kunyakwa, lakini baada ya hapo tutakufa tu. Kwa hiyo usije ukajikuta unahuzunika, na shetani anakuwa nyuma nyuma hapo hapo. Sasa mlikuwa mnaomba, Ni lazima uwe na maarifa ya kutosha juu ya nini? Juu ya kifo. Kifo ni kibaya kwetu, lakini kwa Mungu ni faida. Mtu akimaliza mwendo, amemtukuza hapa, anamaliza mwendo vizuri, anakwenda kukaa na Bwana. Kwenda mtu anaweza kuendelea kukaa, baada ya muda anashindwa, anafanya vituko, anaenda motoni. Kwa hiyo tuna huzuni, na siku ya tarehe 24 tutakuwa tunaaga mwili wa mpendwa wetu pale uwanja wa CCM Kirumba. Tuhudhurie, lakini umuombe Mungu akupe roho ya kiasi. Sema kiasi. Wala huna haja ukitumia akili zako, kwa nini, kwa nini? Kinachotokea ni kwenda kumkosea Mungu. Kinachotokea ni kwenda kumkosea nani? Mungu. Sasa mimi niliomba, sasa kwa ndogo ndogo yeye anasema kabisa, hata walivyoenda viongozi wake akasema mimi tayari sasa nimeshajikabidhi kwa Mungu, niko vizuri. Anafurahi. Sasa ukianza tena hapa kufanya vituko unakosea. Huzuni itakuwepo, lakini iliyo na kiasi. Msije mkahuzunika kupita kawaida, msije mkawa kama watu wasiokuwa na nini na matumaini. Vizuri, tunaishia hilo hapo kwa kukupa maarifa hayo, ili usiweze kumkosea Mungu, bali umtukuze Mungu katika maisha yako.
Living Water Plus. Usisahau kusubscribe.